Asante Bwana kwa sababu hata sasa unafanya. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa neema yako. Na asante kwa uwezo wako. Libarikiwe na kutukuzwa jina lako Yesu jioni ya leo. Sifa, utukufu na heshima vikakurudie wewe peke yako, katika jina la Yesu aliye hai. Mshangilie Bwana kwa makofi ukisema amen. Amen. Hallelujah. Always kwenye kila mwisho huwa kuna a new beginning. Yani haiwezekani jambo moja lianze kama hakukuwa na lililokwisha. Haleluya. Na ndio maana kila situation unayoipitia kwenye maisha yako ina vitu viwili, ina mwanzo alafu ina nini? Ina mwisho, ili ruhusu kitu kingine tena kifanye nini? Kiweze kutokea. That's the principle. Kwa hiyo ni lazima kianze kitu alafu kimalize kitu, na vikiwepo hivi vyote, sasa ndipo tutaona kwamba kuna umuhimu wa kujua kwamba kila kitu in our life, kila kitu tunachokipitia kwenye maisha yetu kina sababu pia ya msingi, na huko ndiko kukua. Haleluya. Na sasa hebu tuende kwenye kitabu cha Waefeso, twende Waefeso pale brother, kwenye yako pale kila mtu aone Waefeso chapter 1. Jana nilisema tutazungumza kwa habari ya ufunuo, lakini twende sura ile ya kwanza ya Waefeso. Tuko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Sikie kama tuko tayari. Tuko tayari? Amina. Sawa. Waefeso chapter 1. Are we there? Okay, ile pale ni ya Kiswahili kabisa. Tuende katika mstari ule wa 17. Una Chizungu? Amina. Ndio hiyo tu ipo. Ubarikiwe na Bwana. Sawa. Twende mstari wa 17. Okay, sawa. Hebu tusome wote kwa pamoja kama tunaona hapo. 1, 2, 3, go. Sasa nataka tuzungumzie kwa haraka vitu viwili, hekima na ufunuo. Hekima na ufunuo kama element muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. Hekima na ufunuo kama element, kama vitu muhimu, viashiria muhimu sana vya Mkristo aliyekuwa au Mkristo anayetaka kukua. Hekima na nini? Na ufunuo. Na haya ni maombi ya Paulo mtume kwa kanisa la Waefeso. Remember, kuna mambo mengi sana Paulo angewaombea Waefeso. Kuna mambo mengi sana Waefeso pia walikuwa wanayapitia katika maisha ya kawaida. Kuna changamoto pia za kimaisha tu za kawaida Waefeso walikuwa wanafanya nini? Wanazipitia. Lakini this time Paulo anamuomba Mungu, anawaombea mambo mawili muhimu. Kwanza, wapate roho ya hekima. Hebu sema spirit of understanding. Ndio translation nyingine inasema. Lakini mbili, wapate spirit of revelation. Sema spirit of revelation. Roho ya hekima na roho ya ufunuo ni vitu viwili vinavyoambatana au ni roho zinazoambatana katika kumsababisha Mkristo wa kawaida kabisa aweze kukua. Kwa sababu kukua, Tulisema hakutokani na attendance yako kanisani. Sasa naanza kuharibu kidogo, sawa? Kukua hakutokani na attendance yako kanisani. Kuna watu wameokoka miaka nenda miaka rudi, lakini ni watoto wachanga, sawa na Luka alipokuwa anasema katika kitabu cha Waebrania, hawaelewi, yani kuna vitu ambavyo bado wanavikosa. Sasa kumbuka, ukiwa mtoto mdogo, Biblia inavyoeleza ni kwamba kuna aina ya chakula hauwezi kula, tuko sawa? Na unataka kutafuniwa, kwa sababu kuna aina ya vyakula ukijaribu kula, mmeng'enyo wako, system ya digestion system, Mmeng'enyo, system ya mmeng'enyo wa chakula ya tumbo lako hauwezi kumeng'enya kile chakula, si ni sawa? Mtoto mdogo hatuwezi kutegemea kale katoto kadogo, bwana we kana miezi 6, basi tukakakuta kana piga mahindi ya kuchoma, kimenunua mahindi pale barabarani ya kuchoma, kimeweka na pilipili pale juu kinatafuna. Haka katoto tutakashangaa, kwa sababu mfumo wake, hata mdomo wake hauwezi kupitisha hivyo vitu. Tunaelewana? Lakini pia wanashauriwa, kuna aina fulani ya vyakula, kwa mfano katoto kakiwa kadogo, msiwape wape majuisi cola haya, Coca-Cola, masoda soda, msiwape watoto jamani, mfumo wao hauwezi kubeba ugumu uliopo kwenye hizo sukari zilizoko kwenye nini, kwenye hizo Coca-Cola. Sijui kama mnanielewa ninachokisema. Maana yake system yake inamkataza kufanya vitu fulani, yani mfumo alionao haumwezeshi, haumpi nafasi ya kufanya. Lakini pia tutashangaa utakapokuwa ni mtu mzima, Ni mtu mzima kabisa kama wewe ulivyo hapo, halafu wewe unashindia uji, si ni sawa? Unashindia uji, unalalia uji, sawa? Maisha ni magumu, sawa, hiyo nayo inachangia. Inawezekana kuna changamoto za kipato na pale, lakini huyu mtu mzima akishindia uji, akaamka na uji, akalala na uji, I'm sure ndani ya wiki moja inalofuata, kama hakuwa na programu ya kufunga na kuomba, basi kuna namna ambavyo tutamuona amedhoofika. Kwa nini? System yake is not compatible, Haiendani, yani haibebani na kile anachokifanya. Sawa, ni kidogo sana kulingana na system alionayo. Sasa kuna watu katika ulimwengu wa roho pia wana system, lakini hiyo system haiwaruhusu kufanya mambo fulani makubwa. Sijui tuko sawa? Kwa sababu ama ni wadogo ama ni wakubwa, lakini hawajielewi kama ni wakubwa. Imagine mimi mkangu anapenda kupika jioni uji, wale watoto wanapata sasa, tumia hii baby, tumia hii na yenyewe sasa, kwa sababu kashaniita baby tayari, na mimi najiweka kwenye lile kundi la watoto wetu wale wote, sawa. Kwa hiyo na mimi natumia, lakini naonaga kama nimekunywa maji tu ya kunywa. Kwa hiyo bado kuna a real something, lakini wale wadogo watasema mimi nimeshiba. Baadaye anaweza asitamani tena kufanya nini? Kula. System yake imetosheka. Yaani kuna watu system zao zimetosheka, they don't want to go forward, hawataki kwenda mbele, hawataki kujiongeza. Kuna watu ni ving'ang'anizi, kuna watu wameshiba. Yaani umeelewa, mtu akishiba hataki kuongeza wala hataki kuongezewa. Na tunao hawa watu kwa sababu toka walivyoshikilia mafundisho fulani, tokea wamesikia hayo mafundisho, hawawezi kusikiliza tena fundisho lingine litakalowafanya nini? Wageuze. Wameshikilia, wanasema sisi tumeshikilia, sisi tumeshikilia, sisi ndo wenyewe, yaani hunibandui, hunitoi, hapa nipo, yani hapa bandu bandu. This kind of a Christian ana challenge kwa sababu system yake haiwezi kumruhusu kuchukua aina nyingine ya chakula. Ngoja nikwambie, kuna aina ya vyakula ukila vizuri, sawa, hata kama umevizoea haviwezi kuleta mabadiliko. Tuko sawa? Yaani kama umezoea kula aina fulani ya chakula kila siku, si hata madaktari wanatushauri jamani, leo ule protini, sio kesho ule fati, kesho kutwa sio ule nini vitamin, sio kesho kutwa uchanganye na nini, si sawa? Lakini wewe umezamilia. Matunda ni mazuri, si sawa? Matunda ni mazuri, tunakubaliana, amen. Lakini sasa jinsi Mungu alivyoweka utaratibu, hauwezi kuishi kwa matunda tu, unahitaji ugali.
Dona. Sema amen. Ndio system inavyotakiwa ufanye kazi. Sasa kuna mwingine kashikilia matunda, maparachichi na nini na nini na nini, kavishikilia, hataki dona. Huyu atakuwa na utapiamlo. Kuna mahali ambapo atafeli. So the Christian life of growing yanahitaji standardization. Tuko sawa? Yanahitaji standardization. You need to standardize things. Hallelujah. Now, ili uweze kustandardize vitu unahitaji kitu cha kwanza kinachoitwa hekima. Sasa wacha nifafanue maana ya hekima. Hekima ni uwezo wa kutendea kazi kile ulichokielewa. Hekima ni uwezo wa kutendea kazi kile ulichokielewa. Kwanza, the process number one, we know it, right? Say we know it. Then the next step, we understand it. We do what? Then we become wise. Manake unaweza ukajua kitu ila usipokielewa, useless. Kuna vitu vingi tunavijua. Alright? Right? Hii simu tunazo hizi simu, sawa? Wangapi wanazijua hizi smartphone? Wangapi wanazijua? Msiniangushe sasa na nyinyi jamani, eh? Kwamba mnatumia tochi 99%. Okay, tunazijua hizi simu, si ni sawa? But I'm sure nikiwemo na mimi hapa mtumishi wa Bwana mbele yenu, wachache sana tunazielewa hizi simu. Asante mtumishi wa Bwana kwa kunitia moyo kwamba tuko angalau tunaendana na hali ya sasa. Wachache sana wanazielewa hizi simu. Na ukitaka kujua ndio pale utakapokutana na mwingine ameshika simu yako. Mimi kuna wakati watoto wanashika simu alafu wanajua vitu ambavyo mimi mwenyewe mwenye simu sivijui. Do you understand? Yaani kuna mwingine anashika simu yako vile anavyoichambua chambua simu yako anasema alafu nakuja, sorry, hapo ulifanyaje? Ukiuliza simu ni ya nani? Ni ya kwako. Ila kuna operation, kuna systems mle ndani hauzielewi. Though you have your phone, you know it is yours, but kuna vitu ambavyo wewe ufanye nini? Huvielewi vina operate. Na ndivyo ilivyo maisha ya Mkristo. Unaweza ukajua kabisa kwamba wewe ni Mkristo. Unaweza ukajua kabisa wewe unapendwa na Mungu, lakini usimuelewe Mungu anavyofanya kazi kwenye maisha yako. Hello? Unaweza ukajua kabisa kwamba wewe na Mungu ni damu damu, na unaweza ukajua kabisa hata nikiomba saa hii Mungu anafanya nini. You know it, but do you understand? Unaelewa how it works? Ndio maana Waefeso hii sura ya 6 pale mstari wa 10, Paulo atawaambia Waefeso, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, alafu na katika uweza wa nini? Wa nguvu zake. The word hodari manake you seek to know his power, you seek to know his might. Tafuteni kujua uwezo wake, kwa sababu kuna namna ambavyo mnajua lakini hamuelewi. Siku moja Yesu akaangalia watu fulani akasema, hawa wananipenda mdomoni lakini mioyo yao iko wapi? That means an element of understanding is your heart. Your heart is there for understanding. Watu wote waseme amina. Your heart is there for understanding. Na ndio maana ukichanganya moyo wako vizuri, ukiuchanganya moyo wako vizuri, utashangaa matokeo ya maamuzi ya moyo wako. Moyo ukiukosea adabu utakujeruhi. Si ni sawa? Si ni sawa? Moyo ukifurahisha na wenyewe utafanya nini? Ndiposa Mithali 4 pale 13 anasema hivi, ni 23 anasema hivi, jamani, linda sana moyo wako kuliko, linda sana nini? Now the word heart, neno moyo, sio huu moyo unaosukuma damu huu tuliozoea, huu moyo huu unaosukuma damu, kwa sababu now that's the challenge. Neno moyo maana yake ni mind. Sema mind. Come on, talk to me. Sema mind. Your mind is your heart. Kwa sababu Decisions. Decisions zinafanyika kwenye mind. Are we together? Na ndio maana Biblia inasema linda sana nini? Moyo wako kuliko kitu chochote unacholinda. Yaani kwa lugha nyepesi, protect your mind more than anything. Protect your mind. Hapa ni kwenye ugonjwa wa Kristo. Protect your mind. Linda sana moyo wako kuliko kitu kingine. Usimlinde boyfriend wako. Talk to your neighbor, mwambie usimlinde boyfriend or girlfriend wako. You are busy protecting your boyfriend or your girlfriend. You are very busy. That is not how it works. Biblia haisemi mwalinde hao wachumba zenu. Come on, talk to me. Hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema linda sana nini? Moyo wako. Usilinde even your wallet. You don't have to protect even your money. The Bible says protect your heart. Guard your heart. Linda sana your mind. Kwa sababu gani? Kwenye mind kuna chemchemi ya uzima. The English word for uzima imetumika neno linaloitwa life. Yaani kuna chanzo cha maisha kwenye your mind. Kwenye mind ndio kuna maamuzi uishi vipi. Hata sasa hivi tulivyo hapa ndio tunategemewa tuje tufanye maamuzi tutaishi namna gani. It's the matter of decision. Because when you decide, you will determine, you will have a focus on it. And when you have a focus on it, you have discipline on it. So your mind must be protected. Sasa mind ina njia ya kuingiza vitu. Mind ina njia ya kuingiza vitu. Ina njia kuu mbili. Njia ya kwanza, masikio. Sema masikio. Njia ya pili, macho. Your mind. So when the Bible says protect your mind, anamaanisha take care of what you hear and take care of what you see. Kwa sababu what we hear or see vina impact kwenye our decision. Come on somebody. What we hear or we see, it has got an impact in our decision. Kwa hiyo maamuzi mengi ya watu yanafanywa kwa sababu ya walichokisikia. I remember, sijui nini nyinyi mmeokoka, lakini nahisi kuna wengine hata kuja chuoni hapa, sio nyinyi, wale ambao hawajaja fellowship, sawa? Kuna wengine hata kuja chuoni hapa walisikia bwana, kuna hapo jirani na University of Dar es Salaam kwa chini, ukiwa unakuja kutokea mawasiliano basi kinaanza chenyewe, alafu University of Dar es Salaam pale bwana, pale ndio kuna chuo pale. Wakasema basi hapo mimi ndio nitakakokwenda. Walifanya nini? Lakini kuna wengine walihamasika kuja vyuoni kwa sababu siku moja ama nyingine walipitishwa na ndugu zao. So, umeona? Kazana. Kazana na wewe uje usomage hapa. Kwa hiyo walipoona wakaenda kufanya decision. Do you understand what I'm trying to say here? Wakafanya nini? Wakasema hakika nitatia miguu yangu kwenye maji. Mungu, kile chuo nisikikose. Oh, walifanya decision kwa sababu waliona. That means what you see will take you to decision. Hello. What you see will take you to decision. And what you hear will also take you to. Now what you do, kile unachokifanya ni matokeo. Let's be clear here. Kile unachokifanya ni matokeo ya yale uliyoyasikiliza, uliyoyasikiaga na yale uliyoyaona. Kwa sababu hakuna kitu unaweza ukakifanya kama hujawahi kukisikia. Wangapi tunajua pizza hapa? Mtumishi wa Bwana Kaona asinyooshe kwa sababu. Kwa hiyo neno pizza, samani, yani sio kwamba wewe hujui. Unajua katika ulimwengu wa roho, sawa? Now this is an example. I want you to understand. All right? It's an illustration. Nataka uelewe. Si umesikia nimesema leo nini, brother? Si umesikia hiyo neno leo ni nini? Imestick kwenye your mind hata kama ni for the very first what? Next time you'll be looking na kuhakikishia. Umenielewa? Huyu jamaa ili kuepukana na haya yote usumbufu, akatokea mdada mmoja kutoka Arusha ambaye anashindaga Mlimani City. Tuko sawa? Akamwambia, mimi mtoko wangu ni pizza tu. Asema, hili nalijua. Tayari alisikia mahali. Sasa the next decision, huyu jamaa inabidi kwanza ajue inafananaje, aone. Are we together? Akishaiona atafanya maamuzi ya kuila. Hivi linakuwaje hivi? Mbona linaonekana kama lipo lipo? Lakini kumbuka, wakati hajasikia neno pizza, he was not even bothered about it. Wala halikuwa linamsumbua. Tuko sawa? Wala sio sehemu yake. That is a new vocabulary. Sema vocabulary. Yaani ni msamiati mpya kwenye understanding yake, haipo. Na kwa sababu haipo, hana maamuzi nayo. Umenielewa? Oh, haleluya. Umenielewa ninachokisema? Yaani kwake yeye ni kitu kipya, kwa hiyo anahitaji kwanza kufanya installation. Amen. Sasa ukishafanya installation, what is next? Inabidi uya activate sijui, alafu ndio ifanyike sasa vile. Sasa kama hujawahi kusikia, I tell you the truth, brothers and sisters, kama hujawahi kusikia, you cannot see it. Na kama huwezi kukiona, you cannot have it. Wakija wazungu kwa sababu hawajuaji ugali, okay? Mnielewe vizuri, wakija wazungu hawajuaji nini? That vocabulary is not in them, sawa? Hawajuaji nini? Wangapi wanaujua mlenda ule mlenda ule? Nyinyi mmebarikiwa na Bwana. Alafu blaza nyoosha bwana, usijifanye wewe hujui. Haleluya. Sawa, sasa ule mlenda ule, sawa? Si unaona ndo amekuja mzungu, eh? Akashangaa hii ni mboga ni nini? Kwa sababu ule muda wa kufanya hivi mpaka uje ukatike. Pengine anaweza akatafuta na fimbo ya kukata na shangaa na yenyewe inaenda hivi. Kwa nini? Kwa sababu it's a new thing. Hakiko kwenye mind yake. Na kwa sababu hakiko kwenye mind yake, hawezi kukiishi. Now, you need understanding. You need wisdom. Sasa hekima ni ule uwezo wa kutendea kazi yale uliyoyaelewa. Maana hauwezi kuishi maisha ya Kikristo kama hujamuelewa Kristo. Hauwezi kuwa Mkristo kama hujamuelewa nani? Kristo. So you know Christ. Kuna watu wanasema ninamjua. Tulikuwa tunaimba hapo, aliye mwamba niliuona, aliyeniokoa ni. That's one thing to know, but do you understand? Unamuelewa? Kwa sababu kinachofanya umuishi Kristo, kinachofanya watu wamuone Kristo kwenye maisha yako, sio unamjua, ni vile unamuelewa. Kwa sababu unapomuelewa ndio unaweza ukaanza kufanya nini? Kuishi sawasawa na ulichokielewa. Watu wengi tunahangaika. Kwa sasa tumekuwa na mahubiri mengi. Ni mwaka wa kumwishi Kristo. Watu wengi wameshindwa kumwishia Kristo. Kila ukiishi watu hawamuoni Kristo. Haya, mtoke mbele mje muombewe. No, you cannot be prayed for to live Christ. Hawezi kuombewa ili umuishi Kristo. You need to understand to live Christ. Hello. Unajua hii dunia bwana ina vituko sana. Watu tunapenda sana kuombewa. Wangapi wanapenda kuombewa? Hata mimi napenda kuombewa. Tuinue mikono msinitanie. Wangapi tunapenda kuombewa? Okay, pamoja na kwamba tunapenda kuombewa, but there is a time we Kwenye maisha yetu. La sivyo utakuwa mtumwa, la sivyo utakuwa ni mteja. Nitakwambia weka kwenye bahasha kitu kilichonona, mimi si mtume hapa. Au nipige dakika 2 muone hapa mtakapobadilika. Na watisha kwanza. Nakutisha kwanza. Yuko shetani anafuatilia ukoo wako, na ndio maana unashangaa babu yako na babu yako walikuwa wanakula ugoro, na wewe kila mara ukipita kwenye eneo lenye ugoro unajisikia kufuata ugoro. Hiyo ni roho ya mababu zako. Shut it up. I'm no longer there. I am a new creature. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya nani? Ya Kristo. He understands Christ. Anakuwa kiumbe kipya. Babu yangu mimi nilimuona. Mimi nasikia babu yangu alikuwa ni mchawi. Sasa mimi ni mchawi hapa? Hello. Hello. Ooh. We need to come out with understanding. Hallelujah. Jamani, hallelujah. Mwangalie mwenzako, mwambie acha kujifanya wewe mteja wa biashara za watu. Mtumishi wa Mungu niombee, yani usiku kuna vitu vinafanya shh, shh. Na wewe si uamke uambie kelele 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 kelele, nataka kulala sasa hivi. Understand yourself. Sasa vitoto vya watu maskini vinategemea buku la Magufuli, vinategemea mkopo kutoka kwa Magufuli, vinakuja tena vinaambiwa viweke bahasha kwenye nani, hela kwenye bahasha, vinatumisha tumisha. Sasa hii nani, ujikomboe nafsi yako, ujikomboe nafsi. Haikombolewi kwa hela. Nafsi, kuna mmoja aliwahi kufa msalabani once, and the Bible inasema and for all. Kwani nimewauzi? Nimewauzi. Mnataka kukua kiroho? Ndio, those are baby stuff. Watoto unajua wanapenda nini? Anakula, anafanya akila, anafanya. Kwa hiyo chupa nzima ujue utakachokuwa umemlisha ni nusu chupa. Hao ndio watoto. They want to play games. Nani kakupiga? Yule tena mate. We, that's what we do right now. Kuna Wakristo wanaenda kwa wachungaji wao, hii shetani kanipiga, tema mate. Mwachie, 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 hama, hama, hama. Kahama, umesikia? This is the time to come back to your normal senses. Hallelujah. We don't need games. Na ndio maana tunachelewa. Mtashangaa, jana nilikuwa namwambia mwenyekiti, kuna watu hapa moto, eh? Si unaona watu moto hapa, fire fire, eh? Wakishaolewa wale watu hawana moto, ule moto ulishaga kufa siku nyingi, kwa sababu walikuwa babies. Wanataka kuwa kubembelezwa. Watumishi wa Mungu, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, si kwa kubembelezana. Yaani waambie ambie vitu vizuri. They don't understand Christ. Ifike mahali a Christian who is grown up anasema, no longer I who lives, but Christ in me. That is wisdom. That is how you will apply. Now, when you go to the book of Proverbs, nenda kwenye Mithali sura ile ya pili. I want to show you how to get wisdom quick, quick, quick. Nimefika? Mithali sura ya pili. Jamani, Mithali iko nyuma ya Waebrania. Umeshafika? Okay. Mimi mbona ndio naitafuta sana. Yeah. Okay. Chapter 2, are we there? Okay. My son. Sasa tusome kwa Kiswahili. Sura ya pili umefika? Twende. Twende pale sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Twende tu, twende tuchapa. 1 2 3 tusomeni sasa.
Ndio. Sema sikio hapo, sema sikio. Ehe, twende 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 twende, shuka. Ehe. Hata ukatega sikio lako kusikia hekima. So hekima inakuja kwa kusikia. Sema kusikia. Hekima inakuja kwa kusikia. Tuko sawa? So what you hear will bring you wisdom. Sasa kuna vitu gani unavisikia? Siku moja nikakutana na vijana fulani, sio nyinyi, nikakutana na vijana fulani wananiuliza, "Pastor, kwani mtu aliyeokoka, mtu anayemjua Mungu, akisikiliza Bongo Flava, kwani kuna soo mzee baba, kuna soo?" Mimi ningejibu, kuna soo? Hamna soo? Hamna soo, uongo. Nikamwambia haina soo hiyo mwanangu, ila matokeo yake ndio utaipata soo. Kusikia tu hainaga soo, ila mtu humtoka kilichoujaza nini? Kwa sababu moyo unajazwa na vitu vinavyosikika. Nikamuuliza, lakini gospel imeisha. Gospel yote, kuna nyimbo ngapi humu duniani? Kama za bongo zimekuchosha, hamia Kenya. Kama Kenya umechoka, hamia Uganda. Kama Uganda umechoka, nenda South Africa. Kama South Africa, nenda Marekani. Je, nyimbo zimeisha mpaka kupambana na bongo flava? Wewe unakakuta kaokole kanapiga biti. Yesu wangu we, Yesu wa, afu kanaimba kabisa, kamekaribishwa kwenye madhabahu ya Bwana. Yesu wangu we, kana shake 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 shake, kwa sababu ndio yanayotoka, kwa sababu ndicho alichokijaza. Anasema tega sikio kusikiliza, kwa sababu litakupatia hekima. Haleluya. Twende twende na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio, ukauwekeza moyo wako upate kufanya nini? Come on, when you get wisdom, the next step is what? Understanding. Ehe, twende. Na ukiita busara, wisdom, sawa? Ukiita busara ama discernment na kupaza sauti yako upate nini? Aha, twende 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 twende. Ukiutafuta kama fedha. Oh my good Lord. Jamani, hekima inatafutwa kama fedha. Mnajua fedha hii sio hela ya karatasi anayozungumzia. Fedha ni madini, silver. Tuko sawa eh? Alafu na kutafuta kama hazina iliyofanya nini? That means wisdom is too deep. Na ndio maana watoto wachanga hawawezi kuelewa hekima. It's until you dig it. Unaelewa hazina. Biblia ya Kiingereza inatumia neno dhahabu. Neno dhahabu. Jamani, wangapi wameshawahi kuchimba dhahabu? Hamna. Yule mtumishi wa Bwana ubarikiwe. Bana, tupe experience mzee, tupe experience. Unachimba majembe mangapi dhahabu mpaka unaipata? Tuelekee maeneo haya. Dakika ngapi? Haitegemei dakika wala masaa. Ni kupambana mpaka kiele. Sometimes dhahabu iko chini sana na kuna investment unayotakiwa kuiwekezea. Wengine wataleta mimashine mikubwa kwa sababu nguvu za kawaida zimeshindwa kuchimba nini? Dhahabu. Tunaelewana? Utalipa vibarua wengi ili wakachimbe huku na wapi na kule. Unanielewa ninachokisema? Utaita wawekezaji walete mamitambo makubwa, kwa sababu this time you want to be rich. Lakini kuwa rich sio kitu cha kutokea tu ghafla, unatakiwa utafute. So unaenda unachimba. Inawezekana ukachimba hata mwaka usipate nini? Dhahabu. Inawezekana ukachimba hata mwaka wa pili usipate nini? Dhahabu. Lakini dhahabu kama hazina iliyositirika imejificha wapi? Chini, inamsubiria mwenye juhudi ndio ataipata. Mara ghafla baada ya mwaka wa 5 watu watashangaa historia yako imebadilika. Kwa nini? Tayari umeingia chini ukalikuta jiwe la thamani lenye kubadilisha historia ya maisha yako. Ndio Biblia inafananisha mtu anayetafuta hekima, mtu anayetafuta ufahamu ni kama mtu anayetafuta hazina iliyositirika. Maana yake it takes your energy, it takes your time, it takes Your resources, it takes everything, your feelings. I'm telling you, ukienda kwa wale wanaochimba dhahabu, they don't care kwamba wana vibukta mpaka hapa. It's none of your business. Tuko sawa? Akija na kibukta chake Kariakoo hapa, tutamuona taira anapita, lakini kule kwenye mgodi wanamheshimu kwa sababu anajua kutokana na utaira wake huu siku moja atabadilisha history. Christians, you're not supposed to be cheap that much. Go back to the word of God. This is the wisdom of God. Hallelujah. Hallelujah, somebody. This is the wisdom of God. And it's not cheap. It's not cheap. You have to dig it. Talk to your neighbor, mwambie chimba, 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 chimba. Mwambie chimbua, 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 chimbua. You have to dig it. Take it the first day. Take it the second, the first year. Chukua mwaka wa 10. Chimba, chimba. Everything, every day is new. Pata kujua yaliyoko, kwa sababu out of it comes wisdom. And when wisdom is there, anasema mkono wako wa kulia kuna utajiri, mkono wako wa kushoto kuna afya. Wherever you go, there is grace upon you. So grace, grace, grace is not just, hey, tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa kwa neema. Yo, yo, yo. It is not that way. You have to grow in the grace of God. That's the prayer of Peter. You have to grow in the grace of God. Now, when you grow in the grace of God, it's when you understand what God says. Sio neema imefunuliwa jamani. Hata mwenye haki wa Bwana anaanguka mara 7. Lakini bwana Mungu, mtumishi umeanguka mara ngapi sasa hivi? Ya tatu. Una safari bado mara 4, alafu ndio usimame. This is not grace. Hello. Somebody say wisdom. You have to dig it. Mwambie jirani yako, dig it. Go to your Bible. The problem is that you are intellectual sometimes, lakini hamwendi kwenye Biblia zenu. You are busy with those fake, fake guys and others, they are saying like, you don't have to start, I will come and preach. So when you go there every day, you are becoming emotional. There is nothing that changes your mind. You do, utasikia tu, ah, no, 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 kelele. We don't need noise. We need to dig and come out with understanding. Hallelujah. Muulize mwenzako hapo, vipi mwana? Imekaaje hiyo mzee baba? Hallelujah. Now, as I wind up, I want to talk a little bit about revelation. Everyone who has got wisdom and understanding, yeyote mwenye hekima na ufahamu huishia kwenye matokeo ya ufunuo. Sema revelation. Neno revelation kwa wale ambao tulipitia darasa la Sunday school la Kiingereza, neno revelation kama lilivyo linatengenezwa na maneno mawili. Asante mama. Linatengenezwa, imegoma. Linatengenezwa na maneno mawili. Neno la kwanza linatokea neno reveal. Reveal. Sema reveal. Maana ya reveal ni kufanya nini? Dhihirisha. Something was hidden. Now you do what? You reveal. You reveal. Unakionesha. Kuna kitu kilikuwa kimefichwa, hakionekani kwa namna ya kawaida, but this time what you do, unafanya nini? Unakionesha. That is reveal. Now action is the relationship, okay? Uhusiano uliopo kati ya yuyu anayeonesha na kinachooneshwa. Revelation. Hallelujah. Mmenielewa kadifishe kangu hapo eh? Mmekaelewa vizuri? Now see, mtu mwenye hekima siku zote atapata ufunuo. Kama kuna mahali ambako tunakosea as a church of Christ siku hizi za leo ni kwa sababu hatuna ufunuo. Huu ufunuo sio wa mauzauza. Eti mtu alikuwa mlimani tena akapiga picha asema niko siku 40 kwenye mlima. Tuma prayer point, prayer request, ni kuombea kwa Bwana. Kaa tu nipige vizuri.
Mountains they are. And they bring us a fake revelation. Eh? And because you don't understand, you don't have wisdom, utawafuata kwa sababu ufunuo walioubeba wewe hujawahi kuona, ni mpya kwako. So hauwezi kupambanua kwamba uko sawa au hauko nini sawa. So watakuja watakwambia siku moja, hapa tunaanza maombi ya kuruka kamba mara tatu tatu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Umepona hiyo, tembea mbele ya safari. And because you are a fool, you don't have understanding, you don't have wisdom, what will you do? Thinking God is playing games. Mungu ana mchezo. You know, we are doing fun, funny stuff and we are like, oh, Mungu. Revelation imetoka kwa nani? Sometimes the devil can bring you revelation. Do you understand that? But what will differentiate you, God, from the devil is the wisdom that you are carrying. Ufunuo wa Mungu haukupeleki kwenye mambo yako. Listen carefully. Haukuentertain. The revelation of God does not entertain you. Ufunuo wa Mungu haukukufundisha. Yeah. Sasa mnaenda kuwa matajiri. Yeah, I receive. That's not the revelation of God. Revelation of God is there to shape your character. Niseme tena, ufunuo wa Mungu unakuja kukutengeneza tabia yako. Haleluya. Ufunuo wa Mungu unakuja kutengeneza tabia yako. Because kama tabia yako haifanani Mungu, it's useless. Even that kind of revelation you have, it has no impact. Lord. Hallelujah. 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 Am I talking to somebody tonight? Hallelujah. Now listen. How do we get revelation? That's a very important question. Every time you spend time in the Word of God, every time you spend time in the Word, neno la Mungu, sio kupitia, sio kusoma hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu kiboko jamani, Mungu. Siku ya kwanza, siku ya pili mpaka ya saba akapumzika. Sasa hivi ngoja niende Zaburi. Yaani leo najisikia kusoma soma Zaburi 65. Bwana atapigana nao leo. Nakumbuka kama Ezekieli. Hebu leo niende Ezekieli. This is not the kind of Bible reading. Brothers and sisters, at your age, kwa wakati wenu, Mungu awatie neema na nguvu. Hallelujah. You need to meditate. Sema tafakuri. Tafakari mpaka useme kumbe ndio maana. That is meditation. Sasa sikiliza, ukipata deep meditation, ukiwa na deep meditation of the word of God, brother, when you meditate it well, what comes next is called revelation. With a deep meditation, there is a deep revelation. Na ufunuo haupo kufunua mambo mengine, sijui mashamba ya Mbeya, sijui mashamba ya Singida. This kind of revelation with the deep meditation inakupeleka katika kumjua nani? Kristo. Ndio Paulo anasema ili mpate na roho ya ufunuo katika kumjua nani? Kristo. Why wisdom is for Christ? Why revelation is for Christ? Kuna wengine wanaenda wanaomba alafu wanasema nimepata ufunuo. Dada navyokuangalia, dada, na ufunuo niliopata jana usiku ni kwamba tumeoana. Yaani umevaa shela na mimi nakuona. Huu sio ufunuo, hizi ni ndoto zilizotokana na tamaa zilizo kwenye viungo vya mwili. Haleluya. Na huyu mtu baadaye huyu aliyesema amefunuliwa, dada fulani, akienda mtaa wa pili, kwa sababu vigezo vya yule mdada havipo, kuna mtu yule yule mwenye vigezo.
Vingine vimepungua, utasikia baadaye, hivi ulimpendeaga nini? Ah, macho, macho mwanangu, macho. Ufunuo gani unakufunulia kupenda watu kwa macho? That is because ndani ya mwili wako kuna vitu fulani hivi. Mimi sikuoa kwa sababu nilifunuliwa. Sawa. Huyu binti alikuja mara ya kwanza fellowship. Mimi nilikuwa mwenyekiti. Sema mwenyekiti. Tena mwenyekiti niko rohoni. Nimesalimiana na wadada wengi sana. Mwenyekiti, chair, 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 chair. Baadaye nikaona sasa chair imezidi. Huyu binti for the first time ameingia fellowship na aliletwa tu na rafiki yake. Nikasema, kwanza nikamuona kule nyuma. Unajua sio kwamba macho yangu yalikuwa hayajatiwa nuru. Macho yakatiwa nuru, nikaona mpaka alipokuwa ameketi. Baadaye nikasema hekima inatakiwa itumike hapa. Nikasema kama ni mara yako ya kwanza, njoo tusalimiane, tuweze kufahamiana. Njoo tusalimiane na mwenyekiti, njoo tusalimiane na mwenyekiti. Miongoni mwa wageni waliokuwepo walikuwepo na wakaka. Sema wakaka. Wewe wakaka hauna muda nao kusalimiana sana. Mila, mila, karibu sana fellowship, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Nikamsalimia huyu binti. Nikaona hapa hamna namna. Nikamwambia msiwe mnakaa nyuma nyuma kule. Neno lisiwapite kwa mbali. Viti vya mbele mbele. Na nilikuwa nikishika mic staninje. Ni fire, ni fire, ni yeah. Sio nimefunuliwa. Kuna vitu vilikuwa vinachomoka chomoka. Hallelujah. The revelation is taking you to Christ. Why revelation? Kwa sababu our life is meaningless without Christ. The more you know Christ, is the more you will manifest him. The more you manifest Christ, is the more you will go deep, deep in knowing the relationship you have with your Creator. Hakuna mahusiano na Mungu bila kuwa na mahusiano na Kristo. Watu wanahangaika wanasema, mimi nataka roho, nataka ushirika na roho, nataka ushirika na Mungu Baba, Mungu Baba. Hauwezi ukapata ushirika na Mungu kama huna ushirika na Kristo. Kristo is the center of everything. Kristo should be your message when you wake up. Christ should be your talk when you move. Christ should be everything. Now you cannot manifest if you don't have revelation. So we meditate. Number one, we have revelation. Now this deep revelation is what brings faith. Hallelujah. Whenever there is revelation, there is faith. Somebody say faith. Manake huwezi kuwa na imani kama hujafunuliwa. Na ndio maana Petro yuko pale, wengine watu wanauliza, jamani, huko watu wanasemaje? Ah, Yohana, wengine Elia mwanangu aliyefufuka. Anamuuliza, nao nyinyi mnasema mimi ni nani? You must be revealed something. Mungu Yesu anamwambia Petro, hukuona haya wewe kwa ujanja wako, kama baba yangu asingelikufunulia. Now the work of God, the work of the Holy Spirit in our life is to reveal Christ, is to reveal Christ. So Roho Mtakatifu alipoingia ndani ya Peter akamreveal Christ. Petro anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. So stop allowing people to reveal you. And by the way, Roho Mtakatifu hayupo kureveal wewe. Kuna watu wanapenda usuperstar. Kuna watu wanapenda kuitwa majina mazuri. Apite mahali aseme, mtumishi wa Bwana, mwinjilisti, apostle, nabii baba, tunanyenyekea. Huu ni upumbavu. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ni sufuria la Bwana. Mwangalie tena wa nyuma, mwambie wewe ni lile sufuria lenye ukoko la Bwana. When you know that secret, kiburi chote kinafanya nini? Chochote kitakachopikiwa kwenye sufuria, sufuria linashukuru. Yawe ni makande, sufuria litasema haleluya. Iwe ni pilau, sufuria litasema haleluya. Yawe iwe ni biriani, Litapokea maelekezo kutoka kwa mpishi. We are the vessels of the Most High God. Our faith is a product of our revelation of who Christ is. Na ndio maana tunashindwa kuamini. Mpendwa, unaamini Yesu yupo? Naamini baba, naamini, nitafanyaje? Amini ili upokee. Sawa, najiaminisha. Na kuamini baba, afu ghafla unashangaa mawazo yanayokuja. Kama ulikuwa unadaiwa, hakuna sehemu mbaya ya kuombewa. Kama ulikuwa unadaiwa, afu mhubiri akasema roho ya madeni inaondoka. Sasa saa ile unapofika mbele ya madhabahu kuinua mikono, in fact sio roho ya madeni inaondoka, sawa? Ukifumba tu macho, yani unaowadai sasa ndio wanapita. You need revelation to have faith. The day you understand, you have revelation, you got faith. Now, why faith? Faith is there for one thing. I'm going to end up with this. Faith is there for one reason. Number one reason of faith. Number one reason of faith. Sio wewe kupata mahitaji yako. Naamini Mungu mwakani nitakuwa na gari. Mwaka kama una sasa, naamini Mungu nitakuwa na watoto sita. No, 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 no. That's not the implication of faith. The implication of faith is manifestation. Manifestation. Somebody say manifestation. Udhihirisho. Manake pasipo na imani hakuna nini? Udhihirisho. Pasipo na imani hakuna udhihirisho. Na sasa watu kule hawataki kuona ulivyo navyo, wanataka kuona uliye naye. Sijui kama unanielewa. Oh my God. Watu kule nje hawapendi, they are not interested to see what you have. Unajua tunahangaika, Bwana maadui zangu wawe adui zako ili waone, usiwaue. Kuna mmoja aliimba wimbo, ombea adui zako ili unapobariki wajionee mwenyewe. That is not the meaning of faith. Faith is there to manifest Christ. People, they need to see Christ. While you are living, you are not living for your good Mercedes Benz, for God's sake. You are not living for your bungalow. You are not living for your beautiful wife. You are not living for your husband. You are living for Christ's sake. You are living for Christ alone. People, they need to see Christ in you so that they can praise God. People, they will see Christ in you. They will praise him, and he will bring many to his glory. Do you mind to stand up, brothers? Say, I want to grow. From today, I will meditate on the goodness of the Lord, so that I will know him and I will get the right revelation. And that right revelation will bring faith. And yes, I'm going to manifest Christ to the world. Brothers and sisters, while you are living in this world, is for the manifestation of Christ. When God is going to be glorified in your life, when God is glorified by what you do, when God is glorified by your career, when God is glorified in your relationship, people, they don't see you. They begin to see God who has changed you. People, they are looking for the change, but they cannot face that change until you are changed. I've been bringing you through the Word of God. I've been taking you through the Word of God, that there will be a change. God does one thing. He changes you first so that you can change the situations. Out there, people are waiting for the impact. People are waiting for the manifestation of the sons of God. I am that son of God. You are that son of God. Stop living that kind of a life of a baby. It's over. You have to grow and move and bring impact. You're not just a bench Christian, just saying, hallelujah, I receive, I receive. You are not that kind of a Christian. You need to take another step. From being receiver and give, become a giver. Begin to give people things, not just to receive it. Lift up your hands. And I want you to say, thank you, Lord, because today is the beginning of my new chapter.
Pasatoria. Pray, pray, pray. Roposhakatanaha. Rimasotayanirebaha. Father God, we thank you. We bless your name. We bless your name. We are not going to be shaken again. Those who trust you, Lord, are like Mountain Zion. They will never be shaken. Whatever is the storm, when the rain comes, not be shaken. Father, this is a maturity seminar. We want to grow in knowing you, that will manifest and bring glory to you. We have to produce more. Open our eyes, O Lord. Reveal yourself to us, O God, in the name of Jesus. Ramasota kayandere mando ribasakata. My heart says yes, says yes, says yes. My heart says yes, says yes to your will. Lift up your voice and we sing. My heart says yes. Oh yes, sing it. Declare it, declare it, declare it, declare it. Come on, shout it. Prophesy to yourself, my soul says yes. Woo! Come on.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi, pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Asante sana. Naomba ukae kwa dakika chache kidogo. Tutapata nafasi ya kumshukuru Mungu.